Mama, hiki ni nini?
Inaonyesha kuasiliwa kwa Cleopatra. Ni kweli. Nisikilize mwanangu Kamila, kama ulivyosoma kwenye karatasi, Cleopatra sio mwanangu wa kumzaa kama ilivyo wewe. Cleopatra tulimokota mimi na babako akiwa bado mdogo, ikatubidi tumlee mpaka yeye kufikia sasa hivi hajui kama tumemuokota, anajua mimi na babake tumemzaa.
Sasa mama, kwa nini mliamua kunificha muda wote huu? Mlikuwa mnamaanisha nini?
Mwanangu, babako alipanga kukwambia, sema ndo hivyo, ya Mungu ni mengi, amekufa na siri hiyo. Lakini kwa vile ushajua kupitia hizi karatasi, nalo ni jambo la heri. Ushajua kwamba Cleopatra sio nduguyo wa damu moja.
Sasa mama, kama sio dada yangu wa kuzaliwa, kwa nini andike kwenye karatasi za urithi? Hapana, hiyo sikubali.
Niko jangwani, mbele sioni Cleopatra.
Siku zote nimekaa nikijua tumezaliwa wawili, kumbe niko peke yangu. Siwezi kuruhusu nigawane na mtu mali na wakati hatujashare damu. Lazima nimuonyeshe kwamba mimi ni nani na yeye ajitambue yeye ni nani.
Kamila, mbona uko kwenye hali hii na uso wako hauna nuru? Kulikoni?
Cleopatra, hebu keti chini nikuulize.
Sawa. Haya, uliza.
Kumbe Cleopatra, wewe sio dadangu wa damu?
Kamila, mimi sijui. Na umewezaje kuniuliza kitu kama hicho? Labda tumuulize mama.
Huna haja ya kumuuliza mama, kwa sababu tayari ushahidi ninao. Wewe sio damu ya baba yangu.
Kamila, unafika mbali sasa. Wenda utakuwa unaumwa, una malaria. Tukuwaishe hospitali kabla hujazidiwa.
Mimi niko sawa, labda wewe ndio utakuwa mgonjwa baada ya kusoma hizi karatasi.
Nini hiki? Hapana. Sasa wazazi wangu watakuwa wapi?
Kuanzia leo itabidi unalala peke yako, utafute namna ya kutafuta wazazi wako. Hapa sio kwenu, utupishe.
Kweli mimi sio mtoto wako?
Ndiyo, wewe sio mwanangu. Mimi na mume wangu tulikuokota nje ya geti ukiwa umetelekezwa na wazazi wako.
Sawa. Kwa wazazi wangu wako wapi?
Mimi sijui walipo. Tulipanga kukueleza mimi na mume wangu, lakini tulichelewa. Na tangu tukuokote hakuna ndugu yako yeyote aliyokuja kukuulizia.
Niko jangwani, mbele sioni.
Karen, siku zinakimbia kama zimesuchwa na rimoti. Wakati tarehe inatajwa tuliona kama ni mbali, lakini cha ajabu siku zimekaribia na hatujafanya kitu chochote kile cha maana.
Da, tatizo la Watanzania wengi tunajifanya wajuaji, yaani hatuwezi kwenda na wakati. Ona sasa macho yanavyotutoka.
Hapa tuwe na bahati, Cleopatra ameshafanya maandalizi yoyote, lakini kama bado hajafanya maandalizi yoyote, tutakuwa tumeaibika mchana kweupe.
Ninavyoambia Cleopatra hana mambo ya kujivutavuta, huwa anaenda kwa wakati na yeye ndo atakayetusaidia.
Kesho tugawane majukumu, tuwafikie wote kuwakumbusha. Wewe utaenda kwake, mimi nitabaki nyumbani kumalizia vitu fulani.
Da, bora iwe hivyo, maana hata simu zangu ashike sijui kwa nini.
Utajua yote mbele kwa mbele, cha muhimu tu ufike nyumbani kwao.
Sawa.
Mama, simpendi dada toka nimegundua sio mtoto wetu. Yaani simpendi, natamani hataondoka hata sasa hivi. Akatafute familia yake, atuache sisi na maisha yetu. Mbaya zaidi, baba amemweka kwenye orodha ya urithi. Siwezi kukubali achukue mali za babangu ikiwa yeye sio mtoto wake.
Hata mimi nakuunga mkono katika hili. Siwezi kukubali achukue chochote humu ndani, na ikibidi tumuondoshe kabisa.
Niko jangwani,
Furaha iliyokuwepo kwenye hii nyumba imepotea ghafla na nuru imezima. Sioni mwanga tena mbele yangu. Dunia naiona mbele ya paji la uso wangu na sioni njia ya kutokea. Hata familia niliyodhani ni familia yangu leo imenikataa. Sijui nitasaidiwa na nani, maskini mimi Cleopatra.
sio kama yule, mbona mi sio kama wale. Kasoro gani?
Mama, sasa kama mimi sio mwanao, ni kwa nini ulinisisitiza mara kwa mara kuwa unanipenda?
Tena koma kuniita mama, na kuanzia sasa sina muda wa kuongelea mambo yaliyopita. Na kilichopo kwa sasa, kwa vile umeshagundua hii sio familia yako, ni muda wewe wa kuondoka kwenda kutafuta familia yako.
Nitawapata wapi ikiwa siwafahamu kwa sura, na sio sura tu, hata majina yao? Mama, naomba unisaidie niendelee kuishi humu ndani.
Wewe, hujasikia mama alichokisema? Fanya haraka uondoke, unatubana humu ndani. Tena nikwambie ukweli, toka nimegundua wewe sio dadangu, yaani nakuchukia, nakuchukia.
Jamani, nioneni huruma, nipeni muda wa kuwatafuta wazazi wangu nikiwa naishi hapa. Nikitoka hapa sijapata pa kwenda, nitakuwa mgeni wa nani huko mtaani?
Nakupa nafasi hiyo, lakini kwa sharti moja. Utakuwa humu ndani kama kijakazi na utafanya kazi zote na hakuna mtu wa kukusaidia. Na siku ukiwapata hao ndugu zako, utaondoka mikono mitupu. Unanisikia?
Sawa mama, nimekusikia.
Cleopatra, Cleopatra, nani anihurumie? Hata chakula nile, Hata nguo nivae. Ndugu mko wapi nyie? Kwani hamnioni jamani? Niko peke yangu mie. Upendo wa baba siuoni, wapi mama sikuoni, kwani sina kaka wala dada jamani. Niko
Mbona hivyo my friend? Umejinamia alafu nabisha hodi hakuna mtu anayeniitikia. Mbona uso wako unaonekana una mawazo, alafu unaonekana ni mtu mwenye maswali ambayo hayana majibu. Niambie kitu gani kinachokusumbua, maana napiga hata simu zangu hupokei.
Karen, nikuulize kitu.
Ndiyo, niulize.
Hivi ushawahi kujiuliza siku ukigundua kuwa hao unaishi nao hapa sio wazazi wako, utachukua hatua gani?
Bado. Na kwa nini unaniuliza swali ambalo naamini haliwezi kutokea katika maisha yangu?
Sasa mimi limeshanitokea na leo nimekataliwa rasmi kuwa mimi sio mtoto wa hii familia, na nimeambiwa nitafute sehemu ya kwenda. Karen, yaani hapa ni kama nipo jangwani na sioni sehemu ya kuelekea.
Cleopatra, pole. Naomba ujikaze. Tena pole sana. Kwani wao wanasemaje?
Wanasema nitoke nikawatafute wazazi wangu huko mtaani, na sijui kama nitawapata, na ukizingatia siwajui hata kwa sura.
Pole sana rafiki yangu. Naomba nikutie moyo, hili nayo itapita, maana Mungu atakuwa upande wako.
Miaka yote nimekaa na hii familia, leo wananiambia wameniokota. Kweli Karen, hii ni haki kweli?
Pole sana, jikaze sana rafiki yangu, yatapita tu, tafadhali jikaze.
Unatakiwa usugue hiyo sakafu. Nikipita nijione kama nipo kwenye kioo, maana sifa ya maskini imejaliwa kuwa na nguvu. Na wazazi wako walikutelekeza wakiamini unaweza kujisimamia peke yako.
Mbona mi sio kama wale? Kasoro gani jamani? Pendo wa wazazi, pendo wa ndugu sina, niko peke yangu. Oh, wananisukumia kwa tanuru la moto,
Ndio mwanangu.
Poa.
Jamani mwanangu kwa zingua. Mimi naongea na mpanga lakini basi tu hapo.
Habari zenu?
Salama.
Salama.
naona dunia imenikimbia, kwa mkongojo na chechemea, mzigo umenilemea,